Anapokuuliza yale maswali, yule anatanua nini ubongo wake na akili yake inapata kukua na kuweza kujua hapa pengine nimeelekezwa nini na mimi hapa niseme nini na hapa iwe vipi. Lakini vile vile kupitia huu mradi na elimu pia watoto wanapata kuwa na mabadiliko baina ya watoto na wazazi. Ndio kama hivyo tunabadilika, kwa sababu ilikuwa mwanzo sitaki kucheza nao. Pia vile vile vikopo natupa, sasa hivi nikiviona na vihifadhi, namwekea pembeni hivi, akirudi mwenyewe akaendelea na kazi yake. Na akija kama nipo jikoni kwanza naacha namsikiliza. Kwa hiyo yote ni kutokana na nini? Na mabadiliko kupitia huu mradi. Lakini vile vile kuwatambua watoto kihisia. Mtoto anaweza akaja pengine analia, hujui kakutwa na nini huko nje, wewe upo katika ukali tu. Lakini kupitia huu mradi ukishakupata ile elimu, unapata kujua pengine huyu pengine sasa hivi analia na shida fulani, unakaa kwa utulivu, unamuuliza changamoto alionayo, unaweza kumtatulia mtoto yule. Lakini pia kina baba kujua changamoto za watoto wao. Wa baba jamani, tujitahidi, mujitahidi, eti tujitahidi.
Sababu hapo mwanzo ilikuwa tunalea tunavyojua sisi tu. Pengine una mtoto wako, ilikuwa hata muda wa kuchezesha yule mtoto hatuna. Lakini baada ya kuja mradi huu na kuja mhudumu wa afya akatuelimisha, tukajua kama kuna umuhimu wa kumbadilisha mtoto kwenye malezi. Haya, namba 2, kucheza na mtoto uso kwa uso. Hapa inakuja kwa wale watoto ambao kwa wana mahitaji maalum, kwa sababu tunajua kuna watoto wengine, kuna wale watoto ambao kwa wanaweza kunyanyuka. Si kuna tunajua kama kuna wale watoto ambao kwa wanalala tu hawezi kunyanyuka. Sasa watoto wale, ili yule mtoto ucheze naye, unatakikana ucheze naye uso kwa uso, kwa sababu hawezi kukaa kitako, hawezi kusimama, yeye amelala tu. Kwa hiyo pale utamchezesha uso kwa uso, kama pale utakwenda unamuonesha huu mpira, hichi kijiko, hili jambo fulani, yeye pale hawezi kusema, hawezi kunyanyuka, lakini anaelewa nini unamfahamisha. Jambo la tatu, ujuzi wa kihisia. Huu ujuzi wa kihisia unakuja pale mtoto ambapo unamfundisha lolote unalomfundisha leo, ye anajua, anajenga hisia yake. Mimi mama alinifundisha kitu fulani, alinifundisha kuita mama. Kama tujalie ni watoto wadogo wale wenye umri mdogo, pengine mtoto wa miezi 9, miezi 10, ambaye kwa kashaanza ile kuita angalau mama, baba, au time nyingine anakuwa ni mzito, lakini vile ukimpa ile idea ya kusema baba, mama, kaka, dada, japo moja pale anaweza kuchukua na akahisi katika akili yake. Halafu jambo jingine, ujuzi wa akili. Unapocheza na mtoto unamkuza akili yake, kwa sababu unapokaa naye tu hivi akili yake inadumaa, lakini unapocheza naye akili yake inakuwa. Halafu tumejifunza utengenezaji wa vifaa. Hapa wengi ilikuwa hatuna umuhimu huo, kwa sababu sisi tunajua ili nipate vifaa lazima nitoe gharama yote kwa ajili ya kununua vifaa. Lakini baada ya kuja mhudumu wa afya ametufundisha mengi tu. Unaweza kucheza na mtoto kwa vifaa vya kawaida tu. Unatafuta chupa, pengine huna uwezo kununua chelewa. Chelewa ni shilingi 500, shilingi 1000. Time nyingine pesa ile huna, lakini utatafuta chupa, ushatafuta chupa, unatafuta vijiwe, unatia, unamwekea tu mtoto, unamdizia hivi, anajua hii ni sauti inatoka kwenye hii chupa. Lakini atakaposikia ile chelewa tu, pengine atakwenda nyumba nyingine, ataona ile chelewa, atakapoona ile chelewa atajua huu mlio huu niliusikia, niliona ile chupa. Lakini baadaye, baada ya kuona kuja kupata ile chelewa, atajua ha, kumbe huu ndo mlio wa chelewa. Ni jukumu analikimbia. Utasikia cheza na mwanao, kwa mimi sina muda. Mimi hapa nilipo nadaiwa kijio, sijui nadaiwa nazi, sijui nadaiwa jambo gani, hana muda. Walio wengi ndio hivyo. Halafu jengine, wahudumu waongeze vifaa, mfano vipeperushi, bango kitita na kadhalika. Hilo ni pendekezo la wahudumu wa afya wenyewe, wanasema waongezewe vifaa. Haya, tunakuja kwenye mapendekezo. Mapendekezo, watoto tuwe, wazazi tuwe ni wajumbe kwa wenzetu. Kwa hiyo unapopewa elimu wewe tu, pengine wewe kama wewe, kwa sababu ndo si kwamba kama nyumba zote wanaweza kupita au tujalie wanapita, lakini inaweza ikakoseleka, kuna nyumba.
Tukamfanyia hivi mwenetu, kuwe na kitu kimoja, ili mradi tu kiwe cha maslahi. Lakini jambo jingine, serikali kuchukua hatua kali kwa wazazi wanaokiuka malezi ya watoto wao kwa makusudi. Wapo hao jamani, wanakiuka kusudi, anamwachia mama mzigo wa watoto, yeye hana habari nao. Kwa hiyo serikali tuiomba hapo ichukue hatua, lakini watoto kupatiwa motisha ili wavutike katika kujifunza.
Kwa jina naitwa Juma Sheikh Mohamed, natokea Shehia Selem. Ni mzazi majumbani. Una nini, una nini? Na bahati nzuri jamii yangu imenikubali. Jamii yangu imenikubali. Kwa kama jamii imenikubali, nazika changamoto na pia natatua changamoto. Mkwambe mpaka jana ninapigiwa simu kuhusu vipande vya afya. Maana ujue kama jamii imenikubali. Ili tusije tukiwatetesha kwa bosi wao. Bosi wao yule ataambia wala hawafanyi kazi, wakati wao wajitahidi katika kufanya kazi. Jengine, baadhi ya kina baba wapewe elimu juu ya malezi na makuzi ya watoto. Shabi tuomba siku nyingine hawa wahudumu wa afya hawa waambiwe mara nyingi tukija mikutano kama hii wawaite mababa, maana mababa si ndio wakaidi. Wasiitwe kina mama, kwa sababu ukiita kina mama hapa vile vile wenyewe wasema tuwapepea mwiku. Huyu kashapata elimu, lakini hiyo elimu hedi mwambia mumewe kwamba mume wangu we, akifika enda na chupa ya maji, enda na zawadi alio atakayoichukua hata ichukua hashaila elimu. Kwa hiyo kwa maana lawama zote wazazi, lawama zote tutapata kwa baba na wewe ulipata mafunzo na mimi nilipata mafunzo. Kwa hiyo wazazi tujitahidi sana baadhi ya kina watoto kucheza na watoto wenzi wao. Jamani, hili hapa swala hili hapa ni gumu sana kwenye jamii, kwa sababu kwa mfano mimi nina mtoto mfano mlemavu, na sasa tushaambiwa kwamba watu wa elimu wapo, watu waambia elimu kwa wote, usichague. Kwa hiyo kwamba elimu kwa wote, mtoto wako mlemavu mtoe nje akacheze na watoto wenziwe. Yule mtoto wako mlemavu yule mtoe akacheze na watoto wenziwe. Mimi ni mwalimu, nasomesha skuli ya Chwale. Lakini kule skuli ilikuwa kuna mpaka saizi yuko kuna mtoto na mahitaji maalum. Yule mtoto alikuwa akiingia mle darasani alia sana, yani mpaka nikomee milango, nifunge milango. Bahati nzuri walimu wakaja Twitter, tukaenda pale wakatupa mafunzo jinsi ya kukaa na watoto wenye mahitaji maalum. Yani hivi nikwambiavyo, yagongwa ile kengele ya kuondoka, mtoto hataki aondoke. Yule mtoto hataki aondoke pale skuli, anataka acheze na wenziwe. Mpaka siku moja ameshafika nyumbani, napigiwa simu, bana, mbona mtoto hajafika? Ikabidi nirudi skuli. Nilipofika skuli, mtoto yupo acheza hivi vigari na wenziwe. Kwa hiyo wazazi tuweni makini sana katika swala la nini, watoto kuwaruhusu wakacheza na watoto wenzi wao. Sio unaona mtoto mlemavu wewe ukasema mtoto ni
Zungumza naye, atafurahi, atafarijika, atakuangalia usoni. Mara utamkuta anakukamata shavu, anakamata hili, ananyonya kwa furaha kabisa. Lakini unanyonyesha, unaangalia, unanyonyesha, wakati huo huo unachechea moto, wakati huo huo unakuna nazi, wakati huo huo unainga kuku. Kwa hiyo unamkutia kwamba mtoto hayupo katika eneo fulani, lakini nafasi ya kunyonyesha hiyo hiyo, kwa sababu ya umri wake, kuna mambo ya kufanyiwa, kumwangalia, kumgusagusa, kumchezea, kujaribu kugusa miguu yake, mikono yake. Unamkutia mtoto anafurahi, anafarijika. Ikifikia wakati wa kunyonya, ananyonya akiwa na furaha. Lakini vifaa hivi tengeneza na mtoto wako. Lengo si kutengeneza wewe, lengo ni kumjengea uwezo mtoto atengeneze mwenyewe. Kwa hiyo ukianza naye wewe, badala ya kutengeneza saa, kutengenezewa saa ni kaka yake ya kutumia ukuti, basi atapata fursa ya kutengeneza saa ya ukuti wa kutumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo lengo si kufanya wewe, ni kumjengea mtoto afanye yeye mwenyewe, na hayo hatayafanya kama itakuwa hakuna ukaribu. Imesema kwamba mradi umewafikia watu kidogo, ni kweli, lakini kimsingi inatarajiwa mpaka ukikamilika mradi huu wafikie wazazi 10,000.